Iliyopita.
Ilikuwa naumwa, baada ya kuombewa ikaisha. Ongeza makofi kwa ajili yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilikuwa naumwa miguu, baada ya kuombewa nikapona.
Oh, hallelujah.
Baada ya siku, ilikuwa siku 2 kuanzia Alhamisi, jana nimeombewa nikapona na namshukuru Mungu.
Oh, jina la Yesu. Hallelujah.
Bwana asifiwe. Mimi mhubiri alivyoanza kuhubiri, mimi nilikuwa nimekaa pale. Akasema wewe njoo. Sasa mimi alivyosema njoo, mimi wala sikujipendekeza ama sijakubali kwa haraka.
Tueleze tatizo, sikiliza kwanza, kwa sababu muda wetu umeenda sana.
Akasema wewe njoo, naeleza. Sawa.
Wewe tueleze tatizo lako lilikuwa nini?
Mbele yake. Kwa hiyo kila alichokisema, akisema laana, hata katika mikutano ilivyoendelea akisema laana, mimi naipata iko. Akisema mizimu nakumbana nayo. Akisema umaskini ninao. Akisema umaskini, akisema madeni ninayo. Kwa hiyo kila kitu kilinihusu. Kwa hiyo katika hayo yote nimekombolewa. Namrejeshea Mungu kwa ajili ya muda.
Mimi nilikuwa naumwa na miguu toka nikiwa darasa la 4, ila toka nije hapa nikawa nasumbuliwa na nguvu za giza, ila kwa sasa hivi naamini kuwa nimepona na nimeokoka na mpenda Yesu.
Yesu asifiwe. Niko na ndugu zangu wawili ambao walikuwa viziwi, lakini sasa hivi wanaelewa kidogo, na kuna muda gari ilikuwa inapita wakaniambia kabisa gari linapita.
Wow. Dada yake amesema.
Asikii kabisa.
Oh. Ongeza makofi kwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi hapa nilikuwa nasumbuliwa na kichwa na pia nilikuwa nasikia kizunguzungu. Kuanzia Jumatano iliyopita sikuenda shule, lakini kwa sasa hivi sisikii chochote.
Hallelujah.
Nampenda Mungu.
Amen. Amen.
Mimi jana nilikuwa naumwa na jino, lakini nilipoombewa nilipona. Bwana asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Yesu. Mimi nilikuwa nasumbuliwa na kichwa kwa muda wa mwaka na nusu. Namshukuru Mungu ameniponya, nimeona wema wa Bwana juu ya maisha yangu.
Nilikuwa naumwa tumbo tangia mwaka jana, lakini nilipoombewa nimepona.
Toka mwaka jana. Piga makofi kwa Yesu. Ah, ushuhuda. Au sio wewe uliyeniita?